Gift Mauya, kwanza hongera kwa ushindi, lakini pengine unakizungumziaje hichi kilichofanyika siku hii ya leo, ikiwa ni mechi ya hisani, ukiwa ni moja kati ya wachezaji ambao wameweza kupata nafasi ya kushiriki kwenye mechi hii ambayo imelenga kwenda kutoa msaada kwa vituo tofauti tofauti vinavyohitaji msaada?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza bonanza salama. Haikuwa kitu chepesi, nadhani nyinyi wenyewe mmeona, kilikuwa ni kitu kikubwa ambacho sisi hatukukitarajia kwa asilimia kubwa. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza salama na jambo limefanikiwa. Kikubwa tuwapongeze ambao wameandaa na sisi ambao tumewasupport, tumeshiriki, tumewasupport kwa asilimia kubwa sana.
Naam, nje ya uwanja maisha ya wachezaji wa Yanga kwa namna ambavyo mnashikana mkono, pengine unaweza ukaelezea vipi vile ambavyo mnaishi kuanzia mazoezini mpaka nje ya uwanja?
Kwa asilimia kubwa tunaishi pamoja tukiwa kambini, lakini tukiwa nje ya kempu hatuishi pamoja, kila mtu ana maisha yake. Lakini sisi kama wachezaji, kwa sababu tunafahamiana, sababu kikubwa ni mawasiliano, mtakutana wapi, mtafanya nini, hicho ndio kitu kikubwa. Kwa hiyo sisi tuna upendo, nadhani hicho ndio kimetuashiria mpaka tumepata matokeo msimu huu.
Naam, pengine kwenye mbio sasa za kujiandaa kuelekea msimu unaofuata, tutarajie kumuona Gift Mauya wa namna gani kwenye msimu ambao unataraji kuanza, ikiwa tayari mnaenda kuanza michuano ya ndani pamoja na michuano ya kimataifa? Maandalizi yako binafsi kuelekea mashindano hayo yanayofuata umejiandaaje hasa?
Kwanza hichi ni kipindi cha mapumziko, nadhani ni kipindi ambacho tunatakiwa tu relax, tuvute nguvu ya kukaa na familia, akili yako iconcentrate saizi na familia, kwa sababu ukiwa kambini unakaa kwa muda mrefu zaidi. Kwa hiyo familia saizi ndio ina asilimia kubwa sana, inachukua sana akili. That's why unaona hata mimi nimekuja hapa, nimekuja na familia yangu. Kwa hiyo saizi na play part sana na familia, kwa sababu hata akili yangu pia iweze kurelax. Lakini itapofika muda wa maandalizi, naamini wapo ambao wameandaliwa kwa sababu ya kutuandaa, naamini watatuandaa vizuri na tutafanya vizuri. Naamini ratiba imekaa vizuri kwa upande wetu msimu huu, naamini tutafanya vizuri.
Naam, Zawadi, tukiangazia kikosi ambacho unahudumu kwa hivi sasa Young Africans, safu yenu ya kiungo imeweza kutoa mchezaji bora wa msimu kwa maana ya Yannick Bangala. Neno lako ni lipi mara baada ya mchezaji mwenzio wa kikosi cha Young Africans kuweza kutawazwa kuwa mchezaji bora wa msimu?
Of course nampongeza, ni jambo jema. Unajua mnapokuwa mna ushirikiano mzuri, hususan kama hiyo nafasi, mnakuwa mnacheza vizuri, mnaachiana, mnakuwa hamna roho za vinyongo. Anapopatikana mwenzenu lazima mumshukuru na mumpongeze pia. Kwa hiyo sisi tunachukua nafasi ya kumpongeza, naamini haitoishia hapo. Kapatikana Bangala, inawezekana kwa msimu mwingine akapatikana mtu mwingine. Kikubwa tu tuna na maandalizi mema, nadhani tutakuwa na mchezo mwema, atapatikana mwingine kutoka Yanga.
Lakini umeishi naye vizuri mazoezini, pengine ni mchezaji wa aina gani haswa ukiwa upo naye kwenye safu ya kiungo, ana kipi cha ziada?
Hakuna mchezaji professional ambaye anakuwa hana kitu cha ziada. Mchezaji professional yote lazima aishi kiprofessional zaidi. Kwa hiyo yule katoka nje na of course kapita sehemu nyingi, ana vitu vingi tu vya kumwangalia, hususan ni mtu ambaye yuko fair play. Hicho ndio kitu kikubwa.
Mimi nikushukuru sana.
Asante.
Shukrani sana.